Sana ndugu mtangazaji.
Yes.
Mojawapo ya tabia hatarishi ambazo zinampelekea mama kupata saratani ya shingo ya kizazi ni pamoja na kuanza mapenzi akiwa na umri mdogo.
Sawa. Umri mdogo.
Hiyo ni tabia hatarishi ya kwanza. Lakini pili ni kuwa
Sasa hapo ukisema umri mdogo kuna mtu mwingine umri mdogo anaanzia miaka 18.
ndio.
Mwingine umri mdogo anahesabu kuanzia miaka 13. Kwa hiyo it's bora ungespecify ungesaidia mtu fulani.
Maana ninaposema kwamba kuanza mapenzi katika umri mdogo ina kaunti kwamba wanasema mara nyingi tafiti zinasema ni kati ya miaka 13 mpaka 20.
Yes. Sawa sawa.
Huo ndo wao wanasema ni umri mdogo. Lakini kwa nini mtu ambaye anaanza mapenzi katika umri mdogo anakuwa katika hatari ya kupata saratani ya shingo ya kizazi?
Yeah.
Maana yake ni kwamba huyo mtu aliyeanza mapenzi akiwa katika umri mdogo atashiriki tendo la ndoa mara nyingi zaidi kuliko yule ambaye ameanza mapenzi katika umri mkubwa.
Mara nyingi zaidi. Sawa sawa.
Lakini sababu hatarishi nyingine ambayo inampelekea mama apate saratani ya shingo ya kizazi ni kuwa na mahusiano na mwanaume aliye na wanawake wengi.
Hem, rudia hapo vizuri.
Yani
Rudia. Sawa sawa. Hem, rudia hapo vizuri daktari, unajua.
kwamba sababu nyingine inayopelekea mama apate saratani ya shingo ya kizazi au tabia hatarishi ni kuwa na mahusiano na mwanaume aliye na mahusiano na wanawake wengi.
Mm. Eh. Eh. Aliye na haijalishi yule mwanaume tendo waga analifanyeje. Yaani haijalishi huyo mwanaume waga anafanya tendo si ndio tendo salama tunaita. Tendo salama au yani anatumia kinga au hatumii kinga.
Hapana. Tunamaanisha kwamba ni mwanaume ambaye ana mahusiano na watu wengi na anafanya ngono zembe.
Ah, ngono zembe. Okay.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa. Kuna mtu hapa amesikiliza amestuka kidogo.
Ndio.
Unajua hiyo ni taarifa ya kushtusha. Ndio. Taarifa ya kushtusha kidogo.
Ndio, ndio.
Unaweza kuelezea vizuri hapo kidogo daktari, hapo kuna uhusiano gani?
Kwanza naomba kwanza ieleweke kwamba
Mm.
saratani ya shingo ya kizazi ni mojawapo ya magonjwa ya kuambukiza, ambapo ni sawa na magonjwa kama maambukizi ya virusi vya ukimwi, magonjwa ya zinaa kama kisonono na kaswende na magonjwa mengine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo saratani ya shingo ya kizazi inasababishwa zaidi na kirusi ambacho kitaalamu kinaitwa Human Papilloma Virus HPV.
Kwa HPV. Okay.
Na nafikiri msikilizaji atakuwa ameshawahi kusikia hata mara moja kuhusiana na HPV.
Yeah. Yes.